Bwana, ni jinsi gani unaweza ukapokea fedha kupitia makampuni mbalimbali na kuweza kuzitoa katika simu yako ya mkononi ama line phone number. Ninaweza nikasema hivyo. Sasa leo nimekuja kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukafungua akaunti ya WebMoney. Akaunti hii inaweza kukusababisha upokee fedha kupitia nchi yoyote ambayo ina akaunti hii ya WebMoney ama website ambayo imejiunga na WebMoney ambayo inaweza kutuma fedha kupitia WebMoney. Sasa hapa utakuta kuna option mbili, kuna Vodacom na Zantel. Sasa kama hautumii Vodacom ama Zantel, unaweza ukaomba namba ya mtu ambaye unamwamini ambaye anatumia Vodacom na imani atakuwa yupo. Utamwomba, bwana, mimi nahitaji nitume fedha yangu kupitia namba yako. Kwa hiyo akishakubali unamtumia fedha, then ataenda kuitoa, basi utaichukua ile fedha wakati unafanya mpango unao kusajili line ya Vodacom ama Zantel. Sasa hapa nimekuja kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukafungua. Twende kwa makini ili mradi tuweze kuona ni jinsi gani unaweza ukafungua akaunti hii ya WebMoney. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kugusa alama ya button walipoandika subscribe, pia uta like, pia uta comment yes kama utakuwa umenielewa. Alafu pia saluti sana kwa mshikaji wangu ambaye anaitwa Dickson Peter kwa kucomment yes, nadhani utakuwa umenielewa sana. Nakubali sana mchango wako. Kwa hiyo ngoja twende moja kwa moja tuanze kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukafungua akaunti hii. Ukishaingia kwenye Play Store ukidownload, utaenda ku open WebMoney yako. Ukisha open moja kwa moja itakupeleka katika ukurasa wa WebMoney. Kwa hiyo hapa uta sign up kama ulivyokuonyesha huo mshale. Kwa hiyo haya ni maelezo ya hii akaunti ya WebMoney. Kwa hiyo hapo nitakuwa sasa nayakagua haya maelezo. Kwa hiyo nita sign up hapa chini, nadhani utakuwa unapaona hapa, ngoja nikuonyeshe hapa ulipoandika sign up. Utagusa, ukishagusa moja kwa moja utaenda kuandika namba zako, kwa sababu mimi akaunti hii ni ya kwangu ambayo nimeifungua, siwezi kukuonyesha namba zangu hapa nilivyoandika. Ila baada ya hapo ukiandika namba utagusa next, neno next. Na ili neno next utagusa endapo kama umeshachagua nchi ambayo unayoishi. Kwa mfano hapo ni phone number, hapa ni sehemu ya kuchagua nchi ambayo unaishi. Kwa mfano mimi naishi Tanzania, nitaandika Tanzania. Baada ya hapo nitaenda kupiga picha yangu, utapiga sura yako kama jinsi wanavyokuonyesha. Kwa hiyo utakaa sehemu nzuri yenye mwanga, utapiga. Ukishapiga utawatumia. Baada ya hapo sasa utaandaa password. Ukishaandaa password utaandaa moja na utairudia tena hiyo password. Ukishaiandaa basi utagusa next moja kwa moja, watakusubirishia. Alafu mwisho wa siku hapo watakwambia tayari umefanikiwa, hongera, umefanikiwa kufungua akaunti ya WebMoney. Hii ni ya wire transfer. Kwa hiyo hapo utakuta sasa updating information, yani baada ya kuifunguka, yani inafunguka yenyewe. Kwa hiyo utakuta hapo ni information zina update information zako. Yes. Hapo tunasubiria kwanza, yes, mambo yamejibu kama kawaida. Alafu baadaye then utaendelea kufungua, uta next, utasoma maelezo. Baada ya hapo sasa utatafuta tena maelezo mengine, then itakuwa imeshafunguka hapo. Kwa hiyo hapa sasa pia unatakiwa uweke pin. Utachagua uweke pattern lock pin. Mimi nitachagua pin, nitaweka pin 4 ambazo ni kama password zangu ambazo kila nikishaingia account ya WebMoney ni vithibitisho ambayo ya kuonyesha ni mhusika ambaye nimeingia katika account hii, kwa sababu hii ni kama benki jinsi unavyoona, yani ninaweza kusema ni benki za mtandao. Kwa hiyo baada ya hapo sasa uta next. Kwa hiyo hapo utakuwa moja kwa moja umeshafungua akaunti yako, na hapo kuna sehemu ya home, kuna sehemu ya chat, QR code ya. Kwa hiyo wewe utachagua unaingia wapi. Kama unahitaji kutuma basi utaingia kama kawaida, utachagua nchi ambayo uliokuwepo. Baada ya hapo, kwa mfano Tanzania, tunaishi Tanzania, utakuta hapo option ambazo wamekuletea za kutuma fedha. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa. Kwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kugusa alama ya button chini ya video ulipoandika subscribe. Pia unaweza ukacomment yes kama umenielewa, ili mradi tuweze kuwa pamoja. Pia unaweza ukalike ili mradi nielewe support yenu ni jinsi gani umeikubali hii video. Asanteni sana.